Tabora, karibu Toronto.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Tanzania ina jumla ya shule za msingi na sekondari 25,626, ambapo kati ya hizo kwa upande wa Tanzania bara ina jumla ya shule 24,858, sekondari zikiwa ni 5592. Mkoa wa Tabora pekee kupitia taarifa yake ya elimu kwa kamati ya maendeleo una jumla ya shule za msingi 943 na sekondari 241. Matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yanaonyesha kuwa Tabora ina jumla ya watu milioni 3.4. Hivyo kwa tafsiri ya haraka, idadi hii ya watu haiwiani na idadi ya shule za msingi na sekondari zilizopo kwa sasa. Kupitia mradi wa kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari nchini SEQUIP, diwani wa kata ya Isila Mheshimiwa Saidi Shabani Ntahondi, ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Uyui, anatufikisha pale ilipojengwa shule mpya iitwayo Ntahondi Sekondari ambayo kwa mwaka huu wa 2024 imeanza kwa kupokea wanafunzi zaidi ya 190.
Naitwa Saidi Shabani Ntahondi, diwani wa kata ya Isila. Hapa tulipo tuko kwenye mazingira ya shule mpya ya sekondari ambayo tumejengewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo wananchi wamechagua kuita jina la Ntahondi Secondary School, nadhani kwa ajili ya kuenzi juhudi zangu za kuifanya kata yetu. Ukumbuke kwamba kata ya Isila kabla haijaanzishwa ilikuwa ni sehemu ya kata ya Ilolangulu, na wananchi walianza kuomba kata yao tangu mwaka 75, lakini wamekuja kupewa mwaka 2015 ndio wakapewa kata mpya, na kwa sababu walikuwa wameshajenga shule ya Ilolangulu, kwa hiyo waliendelea kutumia shule ya Ilolangulu, lakini watoto wamekuwa wanasafiri umbali wa zaidi ya kilomita 13 na maeneo mengine kilomita 8 mpaka 15. Lakini baada ya maamuzi ya Mheshimiwa Rais, ambapo wananchi wao waliamua kujenga shule yao kwa kwanza, wajenga vyumba vitatu vya madarasa ambavyo vinaonekana pale mbele, na kwa sababu ya uhaba wa fedha walitumia zaidi ya miaka 3 kujenga vyumba vitatu vya madarasa. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuingilia kati kutetea shilingi milioni 603, amesababisha shule hii imejengwa kwa miezi 4 ikawa imekamilika, na hivi tunavyozungumza imekwisha sajiliwa, inafahamika kama Ntahondi Secondary School na imekwisha pokea watoto, ambao mwaka huu watoto waliofaulu kuja kwenye shule hii ni 190. Kwa hiyo wameungana na wale wa mkondo B wa mwanzo ambao wametokea, lakini pia serikali imekwisha kuletea walimu wawili wa kuanzia na wanaendelea kuletea wengine, lakini pia wananchi na wao wamechangia, wametoa walimu watatu ambapo wanawalipa wenyewe. Na hivi tunavyozungumza kwa mwaka jana mpaka ilipofika mwezi wa 9, silabasi za kidato cha kwanza zilikuwa zimekwisha kamilika. Na kwa hiyo ni dhahiri kwamba wananchi wamepokea kwa furaha kubwa na wamefarijika na wamesema hii shule isifunguliwe kimya kimya, lazima ifanyike sherehe kubwa sana, na tunatarajia Mheshimiwa Balozi Dr. Salha Buriani, mkuu wa mkoa, kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hiyo ya kuwakabidhi shule wananchi. Hapo wamefurahi sana na nadhani hapo pia watapanda miti ya heshima kwa ajili ya kumwenzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kasi ya ujenzi wa sekondari hizi kwa hakika inaleta faraja na matumaini kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakitembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 12 kuitafuta shule mama pale ilipo.
Kwa mimi binafsi yangu nimejisikia faraja sana kutokana na serikali kama serikali kutusogezea shule kwa ukaribu, kwa sababu imetupunguzia safari ndefu sana ambao wanafunzi kama wanafunzi sisi tulikuwa tunateseka sana, kwa sababu kwa kuwa tumesogezewa karibu shule, hatuna budi kuishukuru serikali.
Ubora na mandhari nzuri ya mahali ilipojengwa sekondari hii si tu utawafanya wanafunzi wa eneo hili kusoma na kujifunza kwa utulivu, bali pia itakuwa ni sehemu ya darasa kwa wakazi wa eneo hili kujipanga na kuendeleza ujenzi wa nyumba bora za kuishi.
Kwa kweli ni ukombozi mkubwa sana, lakini si swala tu kwamba shule imejengwa, imejengwa shule ambayo pia imekaa kama utalii fulani hivi. Umeona mandhari na mazingira yaliyopo, na sisi tumewaambia kwenye ofisi tumekubaliana na tumewashauri pia maafisa elimu kata na walimu wakubali na waridhie kwamba kutokea watu wana sherehe zao kule wakifunga ndoa, harusi isikamilike kwenye kata ya Isila bila kuja walau kupiga picha mbili tatu hapa kama kumbukumbu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa namna shule ilivyojengwa haishi tu kwenye kujenga shule. Hii pia itatumika kama kigezo cha watu kwenda kujenga nyumba za kisasa zinazofanana na shule yao kwa design, ubora na kila kitu. Sasa ili hayo yatokee, lazima watu wakumbushe kupita hapa kila siku. Na utaona hata hapo pembeni umeona watu wamekaa, sio kwamba wamejikinga mvua. Ukweli ni kwamba wameona ni mahali pazuri kutembelea kwa sababu panavutia.
Ni kama mji umeota ghafla. Lakini sio tu hivyo, Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, pia ameleta na umeme mpaka hapa shuleni. Tunapozungumza kuna umeme wa three phase umekwisha shushwa pale, muda si mrefu utaunganishwa kwenye madarasa. Na muona madarasa safari hii yanapaka feni, kitu ambacho hakikuwahi kutokea siku za nyuma. Lakini hapa tunapozungumza, ukienda mita 10 upande wa kaskazini, bomba la maji ya Ziwa Victoria linapita pale. Kwa hiyo itakuwa shule tofauti kabisa. Ndio maana umeona tumejenga tenki, tuliambiwa tujenge tenki la lita 30,000. Sisi tumejenga tenki la lita 50,000 kwa sababu maji tutakuwa nayo ya kutosha, na ndio maana sisi tumejenga vyoo vya kisasa kabisa. Tuliambiwa tujenge matundu 10 ya vyoo, sisi tumejenga 18 makusudi kama msingi wa kuonyesha kwamba sehemu ya shukrani na matokeo. Lakini mwisho nawashukuru wananchi kwa ushirikiano mkubwa ambao wameonyesha. Nawashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kuweka ilani nzuri na sera nzuri ambayo mwisho wa siku imekuja na matokeo makubwa. Nawashukuru madiwani wenzangu kwa kuridhia shule hii kujengwa kwenye kata ya Isila kwa maana hii project ya SEQUIP. Lakini pia niwashukuru waheshimiwa wabunge kwa ushirikiano mkubwa akiwemo mbunge wetu wa Tabora Kaskazini na mbunge wa Igalula na kwa kazi kubwa wamefanya bungeni. Lakini mshukuru Mheshimiwa Rais mwenyewe kwa maamuzi yake ya kuleta shule za kisasa na kuifanya Isila kuwa Ulaya.
Kazi kwenu wanafunzi, miundombinu ya elimu imeboreshwa kwa maana ya majengo, walimu na hata vitendea kazi. Tunachosubiri kwa sasa ni ufaulu wa kuridhisha pasipokuwa na visingizio vya aina yoyote.
Kwa ubora wa majengo haya na pamoja na kwa ubora na uzuri, tunawaahidi serikali pamoja na wazazi wetu kwamba tutasoma, tutajitahidi sana, kwa sababu shule tumejengewa karibu, hatuhangaiki na wala hatutumii muda mrefu kufika shuleni. Kwa hiyo tunawaahidi wazazi pamoja na serikali kwa ujumla kwamba tutasoma kwa bidii na mpaka tutamaliza.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.